لا مثيل لعزمهم، هم سادة الدنيا هدى وفعالا، ومواقف مثل الجبال قد انجلت، وشمائل منهم زكت أفضالا. الراكعون الساجدون الزاهدون المكثرون صلاحهم أعمالا، هم قدوة بهداهم فلنقتدي، وبنهجهم نستشرف الأجيال.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumekutana tena ndugu zangu watazamaji katika kipindi chetu cha visa vya maswahaba. Katika kipindi kilichopita tulimuona Khalid bin al-Walid. Katika kipindi chetu cha leo tuna sahaba anaitwa Khabbab bin al-Aratti. Khabbab bin al-Aratti jina lake halisi ni Khabbab bin al-Aratti ibn Jandala at-Tamimi. Hili ndio jina lake pamoja na ukoo wake, anatoka katika Bani Tamim. Khabbab bin al-Aratti alijulikana pia kwa jina la heshima akiitwa Abu Abdallah au Abu Yahya. Wengine wakimuita Abu Abdallah, wengine wakimuita Abu Yahya, maana yake alikuwa na watoto wote hao. Khabbab bin al-Aratti, kisa cha kusilimu kwake, kwanza kabisa tunaambiwa kwamba Khabbab bin al-Aratti alifika Maka pale kama mtumwa. Alikuja akauzwa, alitekwa huko na maharamia, akaletwa Maka, akauzwa pale kwa familia moja pale Maka, akaishi akiwa mtumwa. Lakini Khabbab bin al-Aratti aliposikia Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumwa, yani alivyosikia habari za kuja Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaulizia habari zake, akasikiliza vizuri, basi haraka sana Khabbab bin al-Aratti alislimu. Hakuchelewa kuslimu. Alislimu kabla Mtume hajaingia Darul Arqam ibn Abil Arqam. Nayo ni kwamba alivyomsikia Mtume akaenda kumsikiliza, alivyomsikiliza akasikiliza maneno yake, hapo hapo akaslimu, hakuchelewa. Khabbab bin al-Aratti alifariki katika mji wa Kufa mwaka wa 37 Hijiria, umri wake ukiwa ni miaka 73. Ali bin Abi Talib ndiye aliyemswalia Khabbab bin al-Aratti, na kuna maneno Ali bin Abi Talib alisikika akisema, rahimallahu Khabbaban falakad aslama raghiban, Mwenyezi Mungu amrehemu Khabbab bin al-Aratti, amesilimu Khabbab kwa kupenda yeye mwenyewe, yani hakusukumwa na mtu. Wahajara ta'ian, na akahama Khabbab kutoka Maka kwenda Madina akiwa akihama kwa utiifu, vile vile sio swala la kulazimishwa. Ilipotoka tu maagizo akatii maagizo yale. Waasha mujahidan, na akaishi hali ya kuwa ni mtu wa jihadi. Khababu hakuwa mtegeaji wa kwenda kwenye jihadi. Khabbab bin al-Aratti, moja katika visa vyake ambavyo tunapaswa kuviangalia ni juhudi yake ya kuueneza Uislamu na kueneza elimu, kueneza Qur'ani kwa wale waliosilimu. Tunafahamu kwamba kuna kipindi kirefu kidogo Mtume sallallahu alaihi wasallam dawa yake ilikuwa ya siri. Hata wale wanaosilimu wakawa wanajuana hivyo kwa siri, kila kitu chao wanafanya kwa siri siri, kwa sababu ya kuogopa manguvu ya makafiri wa Maka kuona kwamba time yote watu wanaweza wakawamaliza. Na kweli watu walikuwa wakiteswa, kila anayejulikana amesilimu walikuwa wakiingia kwenye mateso. Khabbab ibn al-Arati wanasema siku moja alikwenda nyumbani kwa Fatima binti al-Khattab, dada yake Umar ibn al-Khattab, akiwa na mume wake. Yani huyo Fatima na mume wake, Khabbab alikwenda kwao kwa ajili ya kwenda kuwapelekea Qur'ani, kuwasomesha Qur'ani iliyoshuka ambayo wao hawakuipata. Khabbab ameipata sasa, anawapelekea wenzake, anajua kuna Fatima na mumewe hawajashuhudia ushukaji wa hizi aya, acha niwapelekee. Wamefika pale wanasoma kwa pamoja. Huku nje Umar ibn Khattab anatoa maamuzi kwamba anakwenda kumtafuta mtume alipo, amuulie mbali, tushachoka na vurugu za huyu mtu. Anakutana na mtu njiani, anamwambia unakwenda wapi Umar? Akamwambia bwana, mimi naenda kwa Muhammad, mimi bwana nikammalize ili tuepukane na hii vurugu zake anazozileta. Akamwambia ya Umar, wewe unaenda kumtafuta Muhammad, mtoto wa watu, mtu na familia yake na watu wake, wewe unaacha nyumbani kwako? Dadako mwenyewe tayari ameshasilimu anamfuata Muhammad, si ukaanze nyumbani kwako? Unasemaje? Fatima ameshasilimu bwana. Umar akageuka kama mbogo mbio mpaka kwa dadake. Fika akagonga mlango, wote wakajua huyo Umar ameingia. Kujua Umar ameingia, Khabbab akakimbia. Hakukimbia kutoka nje, akimpale pale ndani, akaenda akajificha sehemu. Umar akaingia kama mbogo, lakini ashasikia kama vile watu walikuwa wanasoma. Aulize, umefanyaje wewe? Fatima amwambia, kwani vipi? Mimi nimesilimu, nimemfuata Muhammad. Unasemaje? Umar anataka kwenda kumpiga dada yake. Umar alitaka kumpiga mume wa dada yake. Dada yake akaingilia kati. Umar akampiga dada yake. Alivyompiga dada yake akampasua, akawa anatoka damu. Da, Umar undugu kidogo ukamshika pale. Na Fatima sasa ameshapigwa, damu zinamtoka kwa ujeuri, na akamwambia ndiyo, mimi nimesilimu, nimemfuata Muhammad. Sasa unajua ukishajeruhiwa unaweza kupata ushujaa wa ghafla tu. Ikawa sasa Umar akimwangalia dadake anatoka damu kidogo, huruma ya undugu ikamjia. Akamuuliza, hebu hicho mlichokuwa mkisoma ni kitu gani? Akamwambia, hiki huwezi kukishika wewe. Wewe najisi mpaka ukaoge kwanza. Kaoga afu ndio uje. Umar akakubali, akaenda akaoga, akarudi. Akapewa, akaanza kusoma, ilikuwa ni Suratu Taha. Akaanza kusoma Umar akaanza, maneno matamu haya namna hii. Basi wakati huo tayari Mtume ashaomba dua kwamba anamuomba Mwenyezi Mungu autie nguvu Uislamu kwa kusilimu mmoja kati ya Umar wawili, Abu Jahali au Umar ibn Khattab. Basi aliposema maneno yale, Khababu akatoka huko alikojificha, akamwambia Umar, usirudi nyuma kakaangu, huenda Mwenyezi Mungu amekuchagua wewe katika ile dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamuuliza vipi? Khababu ndo akamueleza Umar na namna Mtume alivyoomba dua. Hapo Umar hata swala kumuuliza Khababu, na wewe ulikuwa umefuata nini hapa, ulikuwa wapi, yote alipotea. Watu wanazungumzia sasa swala la namna gani Umar atampata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaenda Umar ibn Khattab baada ya kuelekezwa, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaenda akaslimu, na hapo mambo mengi yakaanza kubadilika kati ya Waislamu. Sasa ikawa mambo mengi hayafanyiki siri tena. Umar anasema hakuna cha kufanya siri, tuende tukafanye dhahiri. Mambo Uislamu ukawa na nguvu. Kwa hiyo huku kuna Hamza bin Abdul Muttalib na huku kuna Umar bin Khattab, wameingia watu wawili kwa kufuatana hawa, ikawa tena Waislamu hawawezekani tena. Sasa Khabbab bin al-Arat, ndugu zangu, aliona ana jukumu la kuwapelekea wenzake Qur'ani iliyoshuka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Tunafahamu kwamba jamani, Qur'ani ndiyo mwongozo wetu sisi. Sasa kama ni mwongozo wetu, lazima ufike mwongozo huu kwa kila mtu. Kipindi kile ndio Qur'ani inashuka taratibu. Kwa hiyo wenzetu walikuwa wana ile hamu ya kwamba kimeshuka kitu gani? Imeshuka tu, watu tayari, watu wanaangalia Mwenyezi Mungu anataka nini, Mwenyezi Mungu anaeleza nini. Kwa hiyo watu walikuwa na juhudi hizi, kama ulivyoona Khababu iliposhuka tu akajua kuna Fatima na mumewe hawakuipata, yeye mbio akawapelekea. Sisi tunakuwaje? Sisi hima yetu ni ipi katika kufikishiana Qur'ani? Wewe mzazi, juhudi yako ni ipi ya Qur'ani ifike kwa watoto wako? Hatuzungumzi kwamba ukatafute watu wengine, kwa watoto wako tu na watu wa nyumbani kwako, mkeo, wanao. Juhudi yako ni ipi kuhakikisha kwamba Qur'ani inafika kwa hawa watu? Mwongozo wa Mwenyezi Mungu unaingia nyumbani kwako. Juhudi zako ni zipi? Khabbab bin al-Arat huyu anahatarisha maisha yake. Anajua kabisa Khababu kwamba Fatima ni ndugu yake Umar bin Khattab, na Umar anajulikana alivyo. Umar akijua hey, itakuwa mtihani. Na ndio maana Khababu alikimbia akaenda akajificha. Alijua sasa maisha ndio yamefika mwisho hapa. Umar amekuja kunikuta hapa kwa dadake, mimi ndio nimeleta hapa Qur'ani kwa dadake. Hapa tena ni habari nyingine, ikabidi aende akajifiche. Sasa mtu anafanya jambo la hatari kama hili, wewe sasa hivi kuwaletea watoto wako Qur'ani hakuna hatari yoyote. Ndugu yangu Muislamu, utakwenda kuulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ulifanya nini kuhakikisha watoto wako na watu wa nyumbani kwako wanaupata mwongozo wa Allah? Wewe ndugu yangu, uwezo unao, uwezo wa kuwapeleka watoto wako madrasa kwenda kusoma unao, uwezo wa kuwapeleka watoto wako kwenye shule ambayo ndani yake kunasomwa Qur'an na mafundisho mengine ya Uislamu unao. Lakini kwa maksudi unamchukua mtoto wako unampeleka kwenye shule Mungu hatajwi kabisa kwenye shule hiyo, na kama atatajwa atatajwa kimakosa, na wewe uko tayari eti kwa sababu labda kule watu wanazungumza kizungu sana, basi unampeleka mtoto wako. Tena wakati mwingine ada ya huko unakompeleka ni mara 10 ya ada ya huko ambako kunasomwa Qur'an na kunasomwa mambo ya Uislamu. Ndugu yangu Muislamu, utakwenda kumwambia nini Mwenyezi Mungu? Mtoto wako aishi bila muongozo wa Mwenyezi Mungu, na wewe upo na uwezo unao wa kufanya aupate mwongozo wa Mwenyezi Mungu, utakwenda kumueleza nini Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mwangalie Khabbab alivyohatarisha maisha yake kwa ajili ya kupeleka mwongozo wa Mwenyezi Mungu, afu jiangalie wewe unavyofanya. Tukutane kwenye kipindi kingine tukiwa na sahaba mwingine. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
جيل الصحابة لا مثيل لعزمهم، هم سادة الدنيا هدى وفعالا، ومواقف مثل الجبال قد انجلت، وشمائل منهم زكت أفضالا.
الراكعون الساجدون الزاهدون المكثرون صلاحهم أعمالا، هم قدوة بهداهم فلنقتدي، وبنهجهم نستشرف الأجيال.